Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli na leo bwana niko zangu pande za Mafinga. Tushamalizana na Iringa mjini na hapa bwana niko Mafinga, safari inaelekea Mbeya. So tumeingia Mafinga, ni mji ambao una baridi. Ni baridi kali. Kwa watu wa Dar sisi sasa hivi ndio imezidi kuwa na baridi kali. Yeah, yani hapa mimi nahisi baridi, lakini wenyewe kawaida, japo kila mtu unaona amevaa koti. Lakini sasa hivi wenyewe wanasema sio baridi. So this is Mafinga for you. Unaweza ukaona na unaweza ukaona nimevaa koti langu la ulisi ili hapa. Tunaendelea. So humu ndani ndio stendi. Yani hapa nilipo nipo safarini, sema tu kwamba gari bado muda wa kutoka. Hapa tumefika, hapa tumepumzika, tupo kama gari la pili hivi. Kwa hiyo kama kwenye saa 7:30 labda ndo tutatoka kuelekea Mbeya. Nikaona sio kesi nikiwachukulia mandhari hata kidogo ya mji wa Mafinga. Sikuwa na ratiba yoyote ya kusema nisimame hapa nifanye video. Yeah. Kwa hiyo kwa sababu imekuwa gari itasimama muda mrefu hapa, nikaona sio kesi niki explore. So humo hapo ndo Mafinga ndani stendi, na hii hapa ndo Mafinga, mji mdogo wa Mafinga. Iringa hapa. Yeah, unaweza kaona ni mji fulani una harakati nyingi, magari mengi yanakuja hapa yanapumzika hapa tuseme. Yeah, ni mji kama motels, mji wa wasafiri. So ngoja tu explore japo kidogo tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana hapa Mafinga. Na wewe kama ni miongoni mwa wakazi wa Mafinga, niandikie chini kwenye comment. Unaweza ukaona, niandikie chini kwenye comment mambo gani ambayo yanapatikana hapa Mafinga. Yeah. Ila baridi kama nilivyowaambia, baridi ni kali. Baridi ni kali. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Yeah, unaweza ukaona mji ulivyo kule chini. Yeah. This is Mafinga for you. Yeah. Mji unaendelea mpaka kule chini kule. Kule kabisa unaweza ukaona. Yeah, so it is what it is ndani ya Mafinga. So tuendelee tutembee kidogo. Tuweze kuonaona hapo mitaani kuna nini. Yeah, hapa Mafinga. Yeah. Yeah, hapa ni zebra, ngoja tuvuke hapa kama wenyewe wenyeji wanavyovuka. Yeah. Malori ni mengi sana, yanaelekea Zambia, yanaelekea Malawi. Yeah, na maeneo mengine kama hayo, wengine wanapumzika hapa. So ni mji fulani vyo harakati kama nilivyokuambia. Mafinga hiyo. Kwa hiyo kama wewe unahitaji kufanya biashara katika mji wa Mafinga, pia unakaribishwa kwa sababu ni mji ambao hela ipo inavyosemekana. Japo mimi sio mwenyeji hapa Mafinga na sijui sana kuhusiana na Mafinga. Watu hapa mnaweza mkaniambia mambo yapoje hapa Mafinga, Iringa. Ya, lakini inaonekana tu kwa sababu ni mji ambao uko na harakati na mishemishe nyingi sana unaonekana. Yeah, so definitely utakuwa ni mji wenye hela. Yeah. So ngoja tuingie kwa upande huu huku. Hapa nitakuwa ni makini kwa sababu kama nilivyokuambia, niko safarini. Na kama niko safarini ni kibugi tu nimeachwa. Na kitu ambacho mimi sikifagilii ni kuachwa na gari, itakuwa ni utoto wa hali ya juu. Yeah, so this is Mafinga for you. Yeah. It is what it is. So hapa ni sokoni, labda tunaweza tukasema ni sokoni huku.
Wanasema kizuri share na washikaji zako, ndio maana leo kupigia bonge la mchezo.
Kunauzwa laba ya Mafinga hiyo.
Alright, kinyonge jirani, karibu sana geto.
So this is Mafinga. So watu wa Mbeya, kaeni mkao wa kula, nakuja, niko njiani, nipo karibu sana hapo, nitaingia Mbeya.
This is Mafinga for you. So unaweza ukaona harakati ni nyingi sana maeneo haya hapa ya Mafinga. Yeah. Wenyewe wanasema sasa hivi bado muda wa baridi, lakini kwangu mimi naona baridi limeanza, sema bado. Na wenyewe kuvaa sweta ni kawaida sasa hivi, yani wanavaa masweta. Yeah. Hii hapa ndo Mafinga. So wanangu wa Mafinga, niandikieni chini kwenye comment kama mna yajua maeneo haya hapa. Ehe, na mnaweza mkatuambia nyinyi kwamba hali zipoje hapa Mafinga. Hii barabara inaendelea huku, sijui inaenda wapi exactly. Ehe, huku nako inaendelea hapa, ngoja tuingie huku, sijajua tutaenda wapi. Ya, huku ni mtaa wa Ngumbe kama kawaida.
Mzee, mbona unaturekodi mzee?
Hamna, mimi narekodi maeneo, narekodi maeneo tu. Ya, so ngoja tuendelee huku hapa mtaa wa Ngumbe, if I'm not mistake. Yeah, hapa inatakiwa niwe makini kwa sababu sijajua pale gari litatoka saa ngapi, sije nikaachwa. Sasa hivi saa 6 na dakika 43. Kwa hiyo so ngoja tuendelee huku. So kama kawaida. Yeah. So this is Mafinga for you. Yeah, ni mji fulani hivi nao kama Iringa ni ups and down, ups and down. Kwa hiyo tuendelee. Yeah. Inside Mafinga town. Yeah. Mafinga. Japo kwa uchache tupate tu view ya Mafinga. Aha. Yeah. So tena mtaniandikia hapo chini kwenye comment wenyeji wa Mafinga haswa ni kabila gani? Ni wale wale Wahehe au Wabena au wanani? Mtaniandikia hapo. Kwa sababu makabila ya huku kidogo mimi yananichanganya. Mimi nawajua tu wale watu maarufu Wahehe. Ya, sasa exact wanapatikana wapi hawa Wahehe? Mnaweza nyinyi mkaniandikia kwenye comment kama wako hapa Mafinga au kule Iringa au maeneo yoyote, niandikieni hapo chini kwenye comment. Ya, narudia tena, sio kwamba hatuwezi kugoogle, lakini tunahitaji kushare mawazo na nyinyi ili iwe hivyo yani. Yaani tushare mawazo. Ya. So hii hapa ni barabara nyingine ya mtaa. Huku inaendelea, lakini si ngoja tuingie huku hapa. Ya, ni wilaya fulani ambayo imechangamka, to be honest. Ni wilaya ambayo imechangamka na kuna fursa hapa kama nilivyokuambia. Unaweza ukaja kama ni mtafutaji ukapiga hela. Ya, afu ukapita hivi. Issue za mbao, biashara za mbao, biashara za nguo, mambo ya fedha. Ya, hapa hela ipo hapa. Na nahisi mazao, ukaja kuchukua mazao huko ukapeleka kwenu huko. Ya, utapiga hela pia. So this is Mafinga. Yeah, yo. So hapa panaitwa Mafinga pazuri. So it is what it is ndani ya Mafinga. Yeah.
Yeah, so na huu hapa mtaa mwingine unapandisha juu, na kizuri kwamba kumejengwa kwa mitaa vile. Kwa hiyo inakuwa kuna kitu niliwaambia katika video iliyopita wakati niko Iringa kwamba ukija mikoa ya huku, kama wewe ni mtu ambaye labda Muislamu au Msabato au jamii yoyote ile ambayo haitumii kitimoto, kuwa makini. So kila sehemu unakula kula tu. Ya, kwa sababu ni sehemu ambazo kitimoto huku kinaliwa tu hadharani. Ya, sio jambo la mficho kama ilivyo labda uko Dar au mikoa mingine ya pwani. No. Huku bwana inatakiwa uwe makini, ili usije ukala kitu ambacho kwenye imani yako akiruhusu. So kwa huku ni kawaida na labda ni katika desturi, mila za kwao. Kwa hiyo huwezi kusema, siwezi kuwalaumu wala kufanyaje, kwa sababu ni mambo ya kufanyaje ya wao wenyewe, ya mila na desturi zao. So ni jambo la kawaida. Lakini wewe sasa ukifika huku ndo akili yako ifanye kazi. Ukiwa kama kichaa unakula kula tu kila sehemu, hiyo ni is up to you. Yeah. Kwa hiyo hii ndo Mafinga. Yeah, kwa uchache tutembee tembee kwa uchache tuweze kuona mambo ambayo yanapatikana. Yeah, hapa silali, hapa mimi silali. Kama nilivyowaambia niko njiani naendelea na safari. Hii barabara tuliopita hapa inaitwa Baghdad Road. Baghdad Road. Yeah, hii barabara ambayo tumetokea, na huku barabara nyingine inaendelea hii. So unaweza ukaona ukishuka huku chini unaelekea Iringa. Yeah, unaelekea Iringa. Kama kaa kule mji unaweza ukauona kule kwa chini kule. Yeah. Alafu hapo kuna njia panda inaenda Mgololo. Sipajui exactly ni wapi. Ngoja nikavukie kwenye zebra. Kwenye zebra. Ngoja nivukie kwenye zebra. Yeah. Vunja Bei yupo huku. Vunja Bei naye yupo huku. Unaona jengo lake hilo hapo na ameandika kama Dar. Yeah. So hiyo ndo Mafinga kwa uchache. Yeah. Niandikie kama wewe ni mwenyeji wa huku Mafinga, mambo yapoje hapa Mafinga. Mimi na nipo hapa naendelea ku explore. Yeah. Hapa Mafinga. This is Mafinga for you. Hapa ngoja tuingie upande huu. Ngoja tuingilie upande huu hapa. Yeah. Huku koti ni pai 22 ya 7, ni lazima koti au sweta ni lazima uvae. Kwa ajili ya kutunza afya yako. Ukiwa kama unataka kuendelea kuwa salama, basi ni sharti uvae koti ama sweta, la sivyo maisha kwako yatakuwa magumu. Huku unaweza ukaumwa sana. Yeah. Kwa hiyo hii hapa ndo Mafinga. Yeah. Ndo Mafinga. Huku ndo tuko mjini pale Vunja Bei Plaza. Yeah. Kuna upepo fulani unapuliza hapa. So poa yani. Yeah. So Mafinga for you. Japo kwa uchache kidogo. Yeah.
Yani Mafinga. Kuna Mafingi, kuna Ludewa, kuna pa Mufindi, hizo wilaya hizo za ukanda huu hapa. Zingine za mkoa wa Njombe, zingine za mkoa wa Iringa. Ya. Na kuna street lights hizi kama unavyoweza kuziona hapo. Ya. Mafinga for you. I am here. Huku ndo kule chini kama unavyoweza kuona Mafinga. Inaonekana watu wake hapa wana hela sana. Hapa Mafinga watu wake inaonekana wana hela sana. Yeah. Hiyo sio kitu kidogo wilaya kuwa na muonekano kama huu. Wilaya ambazo nimeziona zimechangamka sana kuna Nzega na hapa Mafinga. Yeah. Na kwa kusini kule kama barabara itaisha basi Tandahimba, Masasi pia iko vizuri, Tandahimba nayo itakuwa vizuri ikikamilika barabara. Yeah. Lakini Masasi nayo iko vizuri sana. Yeah. Mafinga huku barabara inashuka chini mpaka huko, na huko inaendelea kupandisha. Yeah. Yeah. Kuja tukaingilie kule mbele, lakini hapa miwa. So ni pazuri. Yeah.
Kama tuko kijijini. Kama tuko mijini.
Stendi si hapo ndani eh? Stendi si hapo ndani. Mafinga for you. Christina huyu anajiita mama Muislamu mgahawa. Hapa ndo halal food. Halal food sasa ndo hapa. Ya, lakini mitaa hiyo inaendelea. Ya. Kwa mikoa kama hii hapa jua likiwaka kama hivi ni sherehe. Ya. Tofauti na sehemu kama zile za Dar na maeneo mengine, huku jua likiwaka kama hivi ni sherehe. Kwa sababu huku baridi ndio sehemu ya maisha ya kila siku. Na kufanyaje? Niliwaambia kuhusiana na mdudu kila kona. Kwa hiyo you're supposed to be careful, unaweza ukaona hizo. Yeah. Kama utumii, lakini kama unatumia basi huko wewe kuna kufaa. Haya si matunda ya? Yanaitwaje? Mapriges. Yeah. Mafinga hiyo. Alafu kitu kingine kuweka vioo huku kwenye nyumba sio anasa. Yaani ni lazima, ni wajibu. Na usipoweka manake unatafuta balaa. Kwa sababu baridi linapuliza haijawahi kutokea. Kwa hiyo lazima uweke vioo ili uweze kusurvive. Yeah. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo ndani ya mji huu wa Mafinga. Yeah. Watu wanaendelea na biashara zao kama kawaida. Yeah. Hapa wenyeji nani? Wahehe? Kabila gani wenyeji hapa? Wewe mnani? Mhehe? Mdigo? Mhehe? Wa hapa hapa? Poa. So Barabara inaendelea, lakini sio ngoja tuingie turudi barabara kubwa. Yeah. And this is Mafinga. Unafanya kazi gereji dogo? Wapi? Ah, hapo. Poa. Basi baridi. Clowni, watu wana clowni. Yeah. Kabla sijaendelea, nauli kutokea pale Iringa mpaka Mbeya kwa gari za kawaida, basi tu za kawaida ni 20,000, lakini ukipanda mabasi makubwa ya masafa marefu ni 32,000. Kwa mfano kama hiyo hapo hiyo ABC ni 32,000. Sasa siwezi kutumia 32,000 kipande cha kilomita 330, nitakuwa chizi. Yeah. Kwa hiyo imenilazimu nipande gari ndogo ambayo inaitwa nani kaona. Ni chuma fulani hivi ndogo, lakini shughuli yake nzito. Yeah. So hii hapa ndio Mafinga, na hii hapa ni ABC, safari ya Njombe if I'm not mistake labda. Yeah. Hapa NMB Mafinga, hapa mambo ya furniture. Yeah. So niandikie chini kwenye comment kama ushawahi kuishi Mafinga na mambo yalikuwaje Mafinga, hali ya maisha ipoje, ya vyakula, yeah. So it is what it is ndani ya Mafinga. Na unaweza kuona mji uko juu kabisa. Yeah. Mji uko juu kabisa, huku juu na kule juu, hapo hapo katikati kuna down ambalo ni nyama sana. Yeah. Yeah. Hiyo ndo Mafinga. Oh. Yeah.
Simu ya Google Pixel.
Ah?
Simu nyingine haiwezi zaidi ya Google Pixel.
Kuweza nini? Ah. Vipi lakini?
Hiyo kama hicho ni shilingi ngapi mwanangu dukani? Maana mwenye content sana.
Hiki 900,000.
900,000.
Na da.
Hapo utakueditia mwenyewe kabisa kwenye laptop yako au ukishatoka hapo.
Ah, narushia humu kwenye simu. Alafu na edit na tuma. Kule ndo kunaitwaje kule? Kule.
Kule juu ni Lumwago.
Nu?
Lumwago.
Lumwago. Alafu huku ndo juu stand.
Wewe upo kwenye masuala ya habari au una content?
Hamna YouTube tu, YouTube tu.
Ah, una channel yako maana YouTube.
Mafinga hiyo. Ile gari nesi bado halijatoka lakini.
Gari gani?
Na nikaona lingine, achana na hili.
Bado.
Achana bado.
Asema hicho kidude mwanangu mwenyewe anatamani sana. Kwa sababu wanafanya sana content.
Unaweza ukaanza hata kwa simu, sio mbaya.
Ah, simu nafanyia lakini sasa unajua nilikuwa natumia Google Pixel 7.
Simu gani?
Kwa nika
Hiyo ndo unyama. Yale maepo ya hapa hapa au?
hamna hiyo sasa.
Ah, nikajua ya hapa.
Hivyo nimeona juu anavitumia hata nani yule.
Nani? Buze.
Yusuf. Yule jamaa akiingia Zanzibar, akiingia wapi ana pesa.
Yeah.
Sasa nikijiuliza mimi hiyo kamera kwenye simu inaonekanaje? Yaani unajua ninavyoona hapa naona tofauti sana.
Fresh kama vile vile. Inaonekana vile hiki kiosk kidogo.
Ah.
Inaonekana vizuri. Yeah.
Imekaa unyama sana. Jina YouTube nani mwanangu? Au tuoneshe kabisa.
Na Navigator Chinduli.
Wewe niangalie, mimi sina simu hapa mjomba au MB.
Navigator Chinduli. Sasa na hapa MB C M kwanza niwashe kijinani.
Ah?
Yeah, so niko Mafinga hapa. Safari ni uelekeo ni Mbeya. Aha. Ya, mpaka tuimalize Mbeya. Mpaka tuimalize hii hapa Southern Highland.
Nyanda za juu kusini ndio tutarudi Dar. Ya, kwa hiyo kama wewe ndo mitaa yako kama unaijua hapa stendi hapa, basi niko hapa sasa hivi. Aha, niandikie chini kwenye comment. Kama unavyoweza kuona mji uko kule juu. Na hapa chini. Ya. Ni unyama sana. Ngoja nikuoneshe.
Mimi account nashindwa kukimbia na hesabu hesabu hizo kama 600 hivi.
Yeah. This is Mafinga. Wenyeji wa Mafinga, comment hapo chini. Mniambie nipo kwenu hapo. Ndio hiyo hapa, ndio hii. Ah, my God.
Lazima ujaze lazima. Ah, yeah, hapo.
Yeah.
Ah, sababu zipo za kutosha sasa.
Hapo Iringa, nimekuja Iringa.
Ah, mpaka ni sasa. Nikawa unyama sasa.
Basi baridi, ngoja niendelee huko afu tutasomana. Oi, kama kawa. Yeah, so hiyo ndo Mafinga kwa uchache. Aha. Baridi linapiga kidogo. Japo alijachanganya. Yep. So safari inaendelea, tukutane mpaka Mbeya. Watu wa Mbeya, comment hapo chini kwenye comment, niandikie maeneo gani ambayo inatakiwa niyatembelee, must visit hapo Mbeya, andika hapo. Yeah. Mimi nitafika nikifika hapo Mbeya. Yeah, ngoja tuangalie kama hatujaachwa na gari. Yeah. Ah, bado hatujaachwa na gari. Gari ndio ile pale liko mbele. Ehe. Kwa hiyo this is Mafinga for you. Yeah. Na hapa ni stendi ya Mafinga Bus Terminal. Yeah.
Umemaliza?
Ah, sasa hivi ndo tuko mbele, uongo?
Eh, mbona umeenda mpaka kule juu?
Ah, juu kabisa sijaenda. Au naweza nikaenda bado bado.
Nenda hapo ukienda, unaona kuna ile gari imetoka hapa imepaki pale.
Au pale mbele.
Na mimi nakuja napaki pale pale.
Ah, basi hii hapa sio?
Hai, haina no.
Hapo. Yeah. Hapa naona bado. Ngoja tuendelee kidogo. Ehe, tumepata ofa kidogo. Ngoja tuendelee mpaka kule juu maeneo ya NMB labda. Ya, kwa sababu muda bado kidogo wa kutoka. Ya, so tenzetu NMB kule juu. Ya. Konda tu ametubless. Kwa hiyo haina budi sisi tuendelee kama kawaida. Fresh. Hii kamera. Yeah. So twenzetu mbele ya safari. Nitakuja kupandia hapa. Yeah. Kwa hiyo haina haja hata ya kunani ya kuingia tena ndani. Songea Tanga. Kwa kutoka Dar maximum mpaka hapa Mafinga ni 50,000. So mpaka Mafinga bwana. Mpaka Mafinga sijui shilingi 40,000 sijui. Yeah. Sabda Iringa 36. Itakuwa 42,000 labda au 40,000. Dar Mafinga. Yeah. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Alafu kitu kingine sasa kwa watu wa Dar, huku viazi so big deal kabisa. Mimi jana nilienda stendi pale Iringa kuangalia msosi. Bwana, nikauliza pale chips shilingi ngapi, ananiambia chips buku jelo. Bei ya buku jelo Dar imekufa sijui tangu 2000 na ngapi. Haipo hiyo bei. Ya, nikashangaa nikasema Lakini baadaye nikakumbuka kwamba kumbe niko eneo la uzalishaji lenyewe, kwa hiyo sio big deal. Yaani sio kitu ambacho wao wanakitolea macho. Yaani vipo vingi. Yeah. Maka ni vitu ambavyo viko vingi kwao. Yeah, kwa hiyo kukuuzia kwa sasa nataka nikaangalie Mbeya. Mbeya walisema kwamba viazi au chips Mbeya ni shilingi za 1000 umalizi. Sasa nataka nikaangalie, je, ni kweli au walikuza tu maneno? Ya, hapa ni NMB Mafinga. Hapo ni kama kawaida. Hapo ni NMB kama kawa. Hapo ni NMB Mafinga juu. Aha. So yeah. Chuma hizo. Unaziona hizo? Hizi zimetokea Kurasini. Yaani hizi zimetokea nyumbani kwetu Kurasini. Safari hiyo inaendelea Zambia, wengine Kongo, wengine wapi? Hiyo hapo chuma hiyo. Yeah. Hizo. Unaona? Nyingi hizo zimetokea Kurasini hizo. Nimekuja kukutana zote na hizo IT, safari Zambia. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi mambo yalivyo hapa Mafinga. Ngoja tuvuke. Ngoja tuvuke hapa. Mbao ndio biashara kubwa pia, unaweza ukaona magogo hayo hapo. Mbao ni kitu ambacho kinaifanya Mafinga ishine. Ya, na viazi na mazao mengine. Hii barabara inaitwa Samia Suluhu Road. Ya. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo ndani ya Mafinga. Ndani ya Mafinga, na huku ni mahindi kama nilivyokuambia, mahindi ni bei rahisi, afu hindi moja ni jelo, bonge la hindi. Sio kama mahindi ya dawa na kukatia katia mara utie ndimu. Huku hindi ni jelo. Bonge moja la hindi. Kwa hiyo kama wewe unataka maisha ya mteremko, njoo uishi huku. Jana nilikuwa napitia pitia katika Instagram nikakutana na posti moja inasema wewe unatoka Geita kwenye dhahabu unakuja Dar kuuza chupi. Nilicheka sana, yani kwamba watu wa Geita bora wabaki Geita wauze dhahabu kuliko kuja Dar kuja kuuza nguo za ndani au kuuza maji. Nikasema hii nayo logic. Kwa hiyo lakini maisha hayapo hivyo. Maisha hayapo hivyo. Aha. Kila mtu anakuwa na vipaumbele vyake. Ndio maana unaweza ukaona kwamba kuna kuwa na watu wana move kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Ehe. Ya, yote ni kutokana na vipaumbele. Mafinga, makao makuu ya wilaya ya Mufindi. Hizi hapa ni ofisi za CCM Mafinga ambayo ni makao makuu ya wilaya ya Mufindi. Zilikumbana na kadhia ya 2000 na mwaka jana tarehe 29. Zilikutana nayo hiyo kadhia. So kwa hiyo hapa ni wilaya ya Mufindi, mji Mafinga. Ya, unaweza ukaona.
Unataka kuingia bei ya kula hapo. Jamaa vipi? Kama mtauni ni.
Wa. Maka.
Lakini sio kuja
Gereji ya gari au pikipiki? Gereji ya gari au pikipiki? Magari makubwa au?
Hizo bei hizo gereji hizi zile factory za kawaida.
So hapa nyinyi mnafanya gereji ya gari au?
Baba mkubwa.
Gari yoyote. Hapa ni Mafinga, wilaya ya Mufindi, si ndio? Aha. Mufindi penye ndo wapi? Au hamna sehemu inaitwa Mufindi? Mufindi ni jina tu. Ipo sehemu.
Hivyo.
Aha. Ya. Kwa hiyo kama ulivyosikia ndio tupo huku leo Mafinga. Kwa hiyo hapa hili sio baridi, hili bado baridi.
Bado.
Ndio zinaanza sasa.
Naanza bado.
Kwani kuna nani barafu zinadondoka wapi?
Kwenye watano hivi. Changalawe kule juu.
Kabisa wewe umeziona?
Zinadondokaga muda kifupi kifupi kama hiki. Huwa zinadondoka.
Bwana. Kabisa unaishika hivi.
Mbona una safari hadi gari zilikuwa hazipiti kwanza. Zilizima kwanza zilizima.
Ah, iliziba njia.
Bara nyingi sana barabarani.
No. Hiyo itakuwa sasa mwezi wa 6 6 huko. Ah. Kwani hapa kuna timu ya mpira? Hamna. Kama kawaida. Okay. Wewe ingie huko. Ngoja tuingie huko hapa maeneo ya sokoni. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukaona jinsi gani ambavyo wilaya hii ilivyochangamka. Ni miongoni mwa wilaya ambazo zina GDP kubwa tunaweza tukasema. Na watu wake kama unavyoweza kuona ni watu ambao wana kipato, wanaonekana, na hapa hela ipo hapa. Na nadhani wale watu wa TAMISEMI inawezekana kila mtu wanaovizia nani za TAMISEMI, ajira za TAMISEMI, inawezekana kila mtu anaomba kama atapangiwa wilayani au vijijini apangiwe hapa. Nadhani itakuwa hivyo. Kwa sababu ni watu ambao mimi sometimes nacheka. Tukikaa huku nyuma mtaani tunalilia ajira, lakini tukipangiwa vijijini tunalia tena. Sasa tunataka nini? Kwa hiyo nadhani kila mtu anataka apangiwe sehemu kama hii labda. Ya, mtu akipangiwa kama hapa anaweza akafurahi. Lakini sasa ubaya wa mambo ulivyo, maeneo kama haya yanakuwa hayana uhitaji, watu washajaa. Ya, kwa hiyo wewe lazima uende tu sehemu zingine ambazo zinahitaji watu. Ya, so hapa ni maeneo ya soko kuu la mji wa Mafinga. Ndani humu ndo sokoni Mafinga ya wilaya ya Mufindi. Kwa hiyo twenzetu soko kuu la Mafinga ya. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo jinsi yalivyo ndani ya Mafinga ya. Sijui kama wewe ushawahi kufika hapa ya Mafinga, mji fulani hivi ambao una support haso ya Mafinga. Hapa ni sokoni. Sema sokoni kuko kimya kidogo. Hapa labda niingie huku mali watu. Huku bwana kuna baridi. Ya, huo ndio ukweli. Kuna baridi. Kiasi kwamba kila muda unakuwa una banwa na mkojo, tunaweza kusema short call. Inaitwa short call. Yeah. So mimi niseme tu sina la ziada kwa leo. Nadhani tutakuwa tumeiona Mafinga japo kwa